Cabinets. For orders, visit our showroom at Uniafric House, Koinange Lane, off Koinange Street.
Tusirudi nyuma kwa mipaka na nchi kufungwa. Tusirudi kwa biashara na shule kufungwa. Kwa kutoweza kukutana. Kwa kutengana na tuwapendao. Tusirudi nyuma.
Na kuhitaji unikinge, pata chanjo.
Ili tuendelee na maisha vizuri.
Na kuhitaji unikinge, pata chanjo.
Na kuhitaji unikinge,
Pata chanjo.
Na kuhitaji unikinge,
Pata chanjo.
Na kuhitaji unikinge, pata chanjo.
Ili tuendeleze maisha bora kwa ajili ya wapendao, nchi yetu na usoni wetu, kwa ajili yetu sisi sote. Pata chanjo, kaa chonjo, kuhakikisha nchi yetu na uchumi wetu umestawi katika uwazi. Tusirudi nyuma.
Shukran mtazamaji kwa kuendelea kuitegea runinga hii uipendayo ya KBC Channel 1, na kama ilivyo kawaida tunakutana kwenye Darubini tukufahamisha yanayojiri kutoka maeneo tofauti humu nchini. Jina langu ni Nancy Onyancha.
Jina langu ni Harith Salim. Yapo mengi ambayo tumekuandalia kisiasa, kiuchumi na vilevile kijamii, lakini kama ada, kwanza tupate vidokezo.
Rais Uhuru Kenyatta akutana na wakuu wa vitengo vya usalama kutathmini usalama wa nchi kabla ya uchaguzi mkuu.
Msibabaishwe, Ruto awaambia wenzake katika muungano wa Kenya Kwanza, huku kinara wa ODM Raila Odinga akipuuza madai kuwa yeye ni mradi wa serikali.
Na mzozo unatokota kati ya bima ya NHIF na hospitali za kibinafsi kuhusiana na viwango vipya vya malipo. Anaonasi mtazamaji hadi tamati. Mtangazaji wetu wa ishara ni Ann Wangechi. Rais Uhuru Kenyatta amewahakikishia maafisa wakuu wa usalama nchini kuwa serikali itasimama nao wakati wa uchaguzi mkuu ujao.
Rais aliwapongeza maafisa wakuu wa usalama nchini kutoka afisi ya kitaifa ya serikali na wale wa huduma ya taifa ya polisi nchini kutokana na juhudi zao za kuhakikisha kuwa usalama na amani unadumishwa humu nchini.
Rais Uhuru Kenyatta alikutana na maafisa wakuu wa usalama humo nchini kutoka katika afisi ya utawala ya serikali ya kitaifa na wale wa kutoka katika huduma ya taifa ya polisi ambao walijumuisha makamishna wa maeneo na kaunti ili kuzungumzia namna walivyojiandaa kuhusiana na masuala ya usalama nchini. Rais Uhuru aliwapongeza maafisa hao wakuu wa usalama kwa kuhakikisha kuwa amani na usalama unadumishwa nchini, huku akiwahakikishia kuwa serikali itaendelea kuunga mkono haswa wakati huu tunapoelekea katika msimu wa uchaguzi. Rais pia alitoa wito kwa maafisa hao kusaidia kuharakisha na kufanikisha mpango unaoendelea wa kupokea kwa hiari chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Wakiongozwa na Waziri wa Usalama wa Taifa Dr. Fred Matiang'i, maafisa hao wakuu wa usalama walimpongeza Rais Kenyatta kwa usaidizi wanaopokea kutoka kwa serikali, ikiwemo kuimarishwa kwa maslahi yao, huku wakimhakikishia rais kuwa wataendelea kutekeleza majukumu yao kwa kujitolea mhanga na kuzingatia viwango vilivyoko vya kitaaluma. Sarafina Robi, Darubini.
Na Naibu Rais William Ruto amepeleka kampeni za muungano wa Kenya Kwanza magharibi mwa Kenya, huku akiwahimiza Musalia Mudavadi wa ANC na Moses Wetangula wa Ford Kenya kutolegeza msimamo wao.
Ruto alisema amestahimili masaibu mengi katika kipindi cha miaka 4 iliyopita bila kutikiswa. Achola Simon anatueleza zaidi.
We will make sure that this nation does not proceed on the path of impunity that we are seeing at the moment. The people of Kenya are free. Nobody can choose friends for us. Nobody can allocate enemies for us. We are a free nation. We make choices because we take responsibility for the choices that we make.
We have made a conscious decision that we have found new, better, trusted friends that we can walk with to the land that was promised by our forefathers.
Tumewekwa kwa kategori ya kisiasa kwamba kuna wengine wa grade na kuna wengine ya kienyeji. Sasa mimi nauliza, Kenya hii ni ya nani? Kenya hii ni ya nani? Ni yetu sisi sote. Hebu nione kama tunaamua ni sisi sote.
Na kinara wa ODM Raila Odinga amepuuzilia mbali madai eti yeye ni mradi wa serikali katika uchaguzi ujao wa urais.
Akizungumza wakati wa mazishi ya Mama Jacinta Wanjiku Karugu, mamake naibu gavana wa Nyeri Caroline Karugu, waziri huyo mkuu wa zamani alisisitiza kwamba ana uwezo wa kujitafutia kura yeye mwenyewe.
Raila pia alitumia hafla hiyo kukashifu uhusiano duni ulioko baina ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na naibu wake Caroline Karugu, ambapo umesababisha kusimamishwa kwa mshahara wa naibu wa gavana tangu mwezi Novemba mwaka wa 2019.
I'm bringing to you greetings from President Uhuru Kenyatta. Aliniambia nikifika Nyeri nilete salamu zake. Na mimi nilisema mimi sitaki kuja na Uhuru namna hii. Mimi sio project ya mtu. Raila Odinga cannot be a project. Raila Odinga is a Raila Odinga. Na mimi nilisema Raila hawezi kupanda milima. Nimepanda. Simepanda. Nitafika mpaka kule kilele kule Lenana Peak, nitafika huko. She's not be having a deputy governor and she's working and you're not paying her any salary. That she has to go to court. Shame. Shame on you. I wanted to say this when the governor was here, but anyway, he had agreed that he has now asked for forgiveness and that he's going to do what he's supposed to be doing. But that should not be an excuse. So you don't disrespect our women. Our women must be treated with the respect that they deserve.
She taught me to know and decipher the word and the will of God. To know when it is my time to speak, when it is my time to be silent, when it is my time to appear, when it is my time to disappear. That wisdom and emotional intelligence is taught to me by my mother.
Naam, tukiendelea mbele ni kwamba wafanyikazi wa idara ya utayarishaji vipindi ya shirika la utangazaji nchini KBC wamefuzu baada ya mafunzo maalum ya kuwapa ujuzi wa kuwawezesha kutekeleza kwa njia bora zaidi wajibu wao katika sekta ya utangazaji ambayo inakuwa kwa haraka.
Akiongea wakati wa hafla hiyo, meneja wa vipindi vya runinga katika shirika hilo Michael Ndetei alisema shirika la KBC litaendelea kuwapa wafanyikazi wake mafunzo ili kujifahamisha na mabadiliko yanayochipuka katika tasnia ya utangazaji.
Broadcasting is ever changing, so even us as practitioners and professionals, producers, directors, if we don't keep abreast with what's happening, then we've lost it. And that's why Part of the KBC's transformational trajectory or journey is that we keep our abreast with what's happening in the industry and upgrade our skills.
As a trainer, you can be in danger of being like that person who winks in the dark. You can train and sincerely believe the skills that you impart on your trainees are what is the cutting edge in the labor market. But when you come back to us as practitioners, and I know you interact with the trainers, we gain as much from you as you gain from us.
Naam, tunakwenda mapumzikoni kwa sasa ikiwa ni saa 1:09 saa za Afrika Mashariki, ila yapo mengine mengi tu ambayo tutarejea nayo hivi punde.
Philip Wairunge, Robert Auko, Sami Mbogwa, Julius Sang, Charles Asadi, Ezekiel Nyamao, Dick Tiger Murunga.
Harambee! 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 Na washindi wetu harambee!
1 hash.
Mungu akitaka kukubariki atatumia watu. Maombi yako akitaka kuyajibu atatumia mtu. Hauwezi ukakaa maisha ya kujitenga. Hapana, sababu unahitaji watu. Angalia, toka nje, wacha kukaa peke yako. Toka, kutana na watu, jumuika na watu, penda watu, furahia watu, zungumza na watu. Baraka ziko kwa watu.
Ili kupata skiza tune hiyo ya Mtu ni Watu, bonyeza star 811 star 961 hash, star 811 star 961 hash.
Mtu ni watu.
Step to the right one time, to the left, then pause. Twende reverse.
This week, the spotlight is on multi-talented entertainer, The Lucci. The faceless artist prefers to be known for his voice and dance skills.
Tuna reverse. Tuna reverse.
Doubling up as a producer, he made Reverse, which was his first beat that has hit about 20 million streams on TikTok alone. Catch The Lucci on Easy Friday at 9:45 p.m. with Shiksha Arora, only on KBC Channel 1.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Karibu mtazamaji, endelea kutazama Darubini ya Jumaa hii. Wafanyikazi watano wa zamani wa shirika la NSSF wamepatikana na hatia ya makosa mbalimbali kuhusiana na kupotea kwa shilingi bilioni 1.2 katika shirika hilo.
Pesa hizo zinasemekana kupotea kupitia mauzo yasiyo halali ya hisa baina ya mwaka 2004 na 2007.
Wafanyikazi wengine wawili waliondolewa mashtaka baada ya kukosekana kwa ushahidi.
Wafanyikazi hao watano wa zamani wa shirika la malipo ya uzeeni NSSF ambao walipatikana na hatia ya kusababisha kupotea kwa pesa katika shirika hilo ni pamoja na aliyekuwa meneja wa uwekezaji Francis Zuel Muturi, mkurugenzi mkuu wa zamani wa kampuni ya Discount Securities Limited David Murugu Githaiga, meneja wa uwekezaji Isaac Nyakundi Nyamongo na kampuni ya Discount Securities Limited. Mahakama ilisema kuwa ushahidi uliwalenga watano hao na watahukumiwa tarehe 31 mwezi huu. Washukiwa walikuwa wameshtakiwa kwa makosa mbalimbali ambayo ni pamoja na kukosa kuzingatia mikakati na miongozo ya ununuzi wa bidhaa, kutelekeza majukumu yao, kujipatia mali kwa njia isiyofaa na kula njama ya ulaghai.
Upon confirmation by the first accused that shares had been purchased, while they were not, was as a result of a well-coordinated plan to enable the seventh accused, the fourth, fifth, and sixth accused, and a few other officers of the seventh accused, not before court, to defraud NSSF. They are all partners in crime alongside others in NSSF and Discount Securities who escaped the prosecution's dragnet or were actually pardoned by the prosecutor. I find the regularity of confirming the purchases without any corresponding effort to ascertain what was being paid for or follow up on what was being paid for was not coincidental or inadvertent, but intentionally aimed at facilitating the seventh accused through ex-officers, fourth, fifth, and sixth accused to embezzle NSSF funds.
Maafisa wengine watatu walioachiliwa ni pamoja na aliyekuwa meneja James Akoya, meneja wa zamani wa ukaguzi Mary Ndirangu pamoja na kampuni ya Orchard Estate Limited. Wakati huo huo, polisi mmoja wa cheo cha Constable Samuel Omayu Omondi ambaye alishtakiwa mwaka wa 2014 kwa kutumia kinyume cha sheria gari ambalo lilikuwa limenaswa kutumika kama ushahidi na polisi ameondolewa mashtaka na mahakama. Ilikuwa imedaiwa kuwa katika tarehe tofauti baina ya tarehe 12 mwezi Julai mwaka 2013 na tarehe 8 mwezi Januari mwaka wa 2014 katika eneo la Ngong, kaunti ya Kajiado, Omayu alitumia gari lililokuwa limezuiliwa na polisi ili kutumika kama ushahidi mahakamani. Omayu sasa anasema kuwa atatafuta usaidizi wa mahakama kushinikiza kulipwa mshahara wake ambao ulikuwa umesimamishwa wakati kesi hiyo ilipokuwa ikisikilizwa.
We are happy with the judge and we hope that that settles that question, which has been always a question that once you go back, you lose promotional opportunities, you lose other benefits of training. Now he will be promoted, and we hope if the police will not implement that, we shall be moving to court.
Bentroy Njue, Darubini.
Naam, siasa hazituepuki na bila shaka Azimio wameazimia kuizunguka nchi na kuna mengi ambayo wamekuwa wakifanya kuhakikisha kwamba uwepo wao unaonekana na unasikika, na bila shaka kuna mengi ambayo tutakuwa tukikujuza kupitia mwenzetu Beatrice Gatonye ambaye yuko Murang'a.
Na bila shaka mtazamaji, moja kwa moja tunakuelekeza katika eneo la Murang'a ambapo Azimio wanatarajia kufanya mkutano wao hapo kesho. Na Beatrice, kama unanipata, waweza kutuelezea ni maandalizi ya aina gani ambayo yanaendelea kwa mkutano huu ambao unatarajiwa kufanyika hiyo kesho?
Asante sana Harith Salim pamoja na mwenzangu Nancy Onyancha mkiwa hapo studioni. Niko katika uwanja wa michezo wa Ihura hapa kaunti ya Murang'a, ambapo bila shaka hapo kesho kundi la Azimio linatarajiwa kufika hapa ili kuuza sera zao, huku tukitazamia uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022 hapo mwezi Agosti. Na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga anatarajiwa kufika hapa hapo kesho ili kuweza kuwarai wakazi wa eneo hili kumpigia kura.
Kuwa kiongozi ama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Niko katika uwanja huu na yale ambayo ninaweza kusema kwa sasa uwanja huu unaendelea, matayarisho yanaendelea. Nimewaona maafisa wa usalama katika eneo hili wakiongozwa na kamanda wa kaunti hii ambao wanahakikisha kwamba usalama umeimarishwa ili wakati kiongozi huyo atakapokuwa akija hapa kwa mkutano huo mambo yatakuwa shwari. Ningependa kujumuika naye kiongozi mmoja kutoka kaunti hii ambaye ni Peter Kimari ambaye ni mbunge wa eneo la Mathioya.
Yes. How are you?
Karibu sana hapa KBC.
Asante sana.
Hebu tueleze kwa ufupi tu yale ambayo nyinyi mna msimamo upi hapa na matarajio yenu wakati kiongozi wa chama cha ODM atakapokuwa akifika hapa mna yapi?
Sisi hapa, asante. Yetu ni hapa kama unavyoona, sisi hapa tunagojea baba kwa hali kabisa, na unaona maandalizi inaendelea vizuri. Tunataka baba akikuja hapa ajisikie ako nyumbani kabisa. Sisi tunamgojea kwa hamu sana sana sana, kwa sababu tumeamua kama watu wa Murang'a, tumeamua sisi tuko Azimio kwa sababu tunataka kuungana na Wakenya wengine wote. Tunataka amani kwa nchi yetu na tunataka chama ambaye itaweza kuunganisha Wakenya wote kwenda mbele, kwenda hapo mbele, kwa sababu hatutaki hii uchaguzi ndio itakuwa ya kwanza ambaye sisi tunataka, ambaye hatukutakuwa na umwagikaji wa damu hata kidogo.
Asante sana. Haya, wacha pia nijumuike naye MP wa Gatanga Nduati Ngugi. Karibu sana KBC, tueleze maoni yako kuhusiana na mkutano wa kesho na msimamo wenu hapa Murang'a, msemaje?
Asante sana. Ya kwanza ni kusema sisi kama viongozi wa Murang'a, sisi tumeamua na tukasema tutakuwa katika Azimio la Umoja. Na niseme tulifurahi sana ile wakati rais wetu na Mheshimiwa Raila Odinga waliposalimiana, maana sisi kama watu wa Murang'a tukaona sasa kuna amani, na watu wa Murang'a ile kitu wanahitaji ni amani peke yake, maana ni wafanyabiashara wakubwa sana katika nchi hii na wanajulikana sehemu zote za Kenya. Kwa hivyo pale tunaona kuna usalama na kuna umoja, hapo ndio tunataka tukue. Na kusema mkutano kesho utaanza saa 3, na ningependa niambie wananchi kutakuwa na kutumbuizwa kutoka saa 3, na viongozi tuna expect hapa kama wajumbe zaidi ya 100 tukiongozwa na Prime Minister na viongozi wengine wa hapa kwetu Murang'a, na wanakaribishwa wote.
Asante. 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 Hao ni viongozi wa kaunti hii ambao bila shaka wanatoa maoni yao kuhusiana na mkutano wa hapo kesho, wakisema kwamba wanamngojea Raila Odinga pamoja na kundi la Azimio kuja kuuza sera zao kwa wakazi wa kaunti ya Murang'a. Tutakuwa hapa hapo kesho moja kwa moja ama mbashara, tutakuwa tukikuletea taarifa. Naitwa Beatrice Gatonye Ngetich na kurejesha kwa wenzangu Harith Salim pamoja na Nancy Onyancha. Usiku mwema.
Naam, asante sana Beatrice Gatonye. Bila shaka tungekuwa na muda tungesikiza wakazi nao wanasema nini. Unajua Murang'a ni moja kati ya maeneo ambayo yanatizamwa sana hususan kupitia wale viongozi wao.
Bila shaka
Unajua tena Murang'a imetoa viongozi ambao wanafahamika kwa mambo mengi na pia inasemekana pia kuna mengi hususan baada ya miungano hii ya kisiasa kujidhihirisha.
sana.
Kwa hiyo bila shaka ni mengi ambayo tutakuwa tukiyatarajia kutoka kwake Beatrice Gatonye, hususan kutoka kwa wakazi na yale ambayo yatazungumzwa kesho na viongozi ambao watakuwa katika eneo hilo. Yote 9, 10 tutasubiri hapo kesho tujue ni yapi yatayoendelea katika eneo hilo. Mbali na hayo ni kwamba chama cha wamiliki wa hospitali za kibinafsi nchini kimetishia kukatiza mkataba kati yake na bima ya kitaifa ya matibabu NHIF ikiwa mabadiliko yatatekelezwa kwenye mkataba unaokamilika tarehe 31 mwezi huu.
Katibu mkuu wa chama hicho Daktari Timothy Olweny amesema viwango vya malipo mapya vilivyopendekezwa na hazina ya NHIF haviwezi kutekelezwa.
Tarehe mosi mwezi ujao Februari, wagonjwa wanaotafuta matibabu katika hospitali za kibinafsi kupitia kadi ya NHIF huenda wakalazimika kutafuta njia nyingine. Hii inafuatia kukamilika kwa kandarasi ya sasa tarehe 31 mwezi huu. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa chama cha hospitali za kibinafsi Timothy Olweny, hakukuwa na makubaliano na hazina ya NHIF kuhusu kandarasi mpya na kuwa mapendekezo yaliyowasilishwa hayaridhishi.
What we're saying is we will not have contracts. So it's not an issue of us even sending people away. It's just that we have not been empowered to provide service. Because without a contract, how am I going to invoice NHIF if I don't have a contract?
Hospitali za kibinafsi sasa zinataka kandarasi ya sasa kuongezwa muda, huku wakifanya mazungumzo kusuluhisha utata ulioko. Katika mapendekezo mapya, hazina ya NHIF ilikuwa imepunguza pesa inazolipa kwa wagonjwa walio na matatizo ya figo na huduma za upasuaji kwa takriban asilimia 50.
For example, for appendicectomy, which is removal of the appendix. So in this particular case, for example, the doctor's fees alone should be 80,000.
But NHIF in the new proposed rate is saying, asking hospitals to do this surgical procedure at 40,000, which is include all the doctor's charges plus the hospital's charge.
Kandarasi ya sasa ilikamilika mwezi Juni mwaka jana na kuongezwa kwa miezi 7 ambapo inatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi huu. Nancy Okware, Darubini.
Na mtazamaji, kwenye biashara, malalamishi 442 kuhusiana na maelezo ya kibinafsi yamewasilishwa kwa ofisi ya kamishna wa data katika muda wa miaka miwili iliyopita, huku zaidi ya nusu ya malalamishi hayo yakiwa tayari yamechunguzwa na kutatuliwa. Kamishna wa data Immaculate Kassait amesema visa vya udakuzi na matumizi duni ya maelezo ya kibinafsi ni mojawapo ya sababu ambazo ofisi yake inazindua mtaala mpya wa data kusaidia katika kulinda maelezo ya kibinafsi. Habari na maelezo zaidi yanajiri katika mseto wetu wa biashara.
Afisi ya kamishna wa data iliyozinduliwa mwezi Novemba mwaka 2019 iliongezewa bajeti yake kutoka shilingi milioni 25 hadi milioni 245 kwenye makadirio ya matumizi ya fedha ya mwaka huu, na sasa inalenga mgao wake wa kifedha kuongezwa hadi bilioni 1.7 kwenye bajeti ya mwaka 2024 hadi mwaka 2025 ili afisi hiyo iweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Kamishna wa data Immaculate Kassait alisema hatua hiyo ni muhimu katika kushughulikia changamoto za kulinda data ya kibinafsi nchini.
Issues that the Data Protection Act talks about is the data protection officers. And data protection officers can be shared, or each institution can have one of its own. And we see data protection officers as the champions. Some organizations have already embarked on recruiting data protection officers. We would encourage our data controllers and data processors to come up with the data protection officers.
Wakati huo huo, serikali imeweka mikakati ya kuharakisha ujenzi wa miradi 69 ya unyunyiziaji mashamba maji kote nchini ambayo sasa inatarajiwa kukamilika kufikia mwezi Mei mwaka huu. Waziri wa Maji Sicily Kariuki amesema miradi hiyo itaweza ekari 8,000 za ardhi kunyunyiziwa maji na kutoa maji safi kwa watu milioni 3.3. Hatimaye, kampuni ya Huawei na shirika la UNESCO zimezindua mtaala wa mafunzo kwa vijana katika sekta ya teknolojia ya habari ili kuwawezesha kupata ajira kwenye sekta hiyo. Mpango huo unalenga kujumuisha ujuzi wa teknolojia ya habari katika sekta zote katika jitihada za kuimarisha uchumi wa kidijitali nchini.
Investing in education is not only our social responsibilities, but also our business priority to help growth in the ICT sector and to help growth economics of the countries in which we stay in and we operate in.
The Luo community is regarded as one of the Kenyan communities with the most unique cultural practices and beliefs. And if we narrow down to the kitchen, quite chilling and interesting details about this culture emerge.
It was the man, it was the owner of the home, it was the hunter, the security man who would serve from the pot.
That when the chicken is being prepared, there are some parts that the children are not supposed to eat.
Karibu sasa mwanaspoti, tuelekee viwanjani kama kawaida, wengi waniita Karanja Devi na mukipenda KD.
Kamati ya Olimpiki humu nchini imesisitiza kuwa mashirikisho ya michezo humu nchini yanapaswa kutangaza wazi jinsi wanavyotarajia kuzichagua timu zao na kuwapa wahusika wote muda wa kutosha kabla ya mashindano ya majaribio. Kulingana na jinsi mashindano ya awali yameandaliwa, kamati hiyo imesisitiza kuwa mashirikisho hayo yanapaswa kuwahusisha wanamichezo wa mashinani na kutangaza wazi tarehe ya mashindano yao kuwapa Wakenya wote fursa ya kushiriki. Mashirikisho yanayowashirikisha wanamichezo wanaoishi na ulemavu pia yanapaswa kutangaza tarehe zao za kufuzu kwa timu za michezo ya Jumuiya ya Madola itakayoandaliwa baina ya tarehe 28 mwezi Julai na tarehe 8 mwezi Agosti. Aidha, kamati hiyo ya NOC pia imesisitiza kuwa kunapaswa kuwa na usawa wakati wa kuwachagua maafisa wasimamizi. Kufikia sasa ni timu tatu, mbili za wanaume na moja ya kinadada zilizofuzu kwa michezo hiyo. Tukiangazia tenisi ni kwamba Rafael Nadal alimshinda Matteo Berrettini wa Italia na kufuzu kwa fainali ya mashindano ya tenisi ya Australian Open jijini Melbourne. Wakati wa huo, Daniil Medvedev pia alijikatia tiketi ya fainali baada ya kumshinda Stefanos Tsitsipas wa Ugiriki.
Rafael Nadal aliboresha matumaini yake ya kunyakua taji ya 21 ya mashindano makuu baada ya kumshinda Matteo Berrettini wa Italia katika nusu fainali ya Australian Open. Nadal alishinda mechi hiyo kwa seti za 6-3, 6-2, 3-6 na 6-3. Mhispania huyo mwenye umri wa miaka 35 amenyakua jumla ya taji 20 kwenye mashindano makuu sawa na wakinzani wake Novak Djokovic na Roger Federer.
In the third, I know at some point he gonna go for the shots, and then I think I didn't play a good game with my serve in the 4-3, but he played some great shots, a passing shot down the line, unbelievable. And then we need to suffer and we need to fight the fourth again, and that's the only way to be where I am today. Yeah, honestly, it means a lot to me be in the final again here. It's yeah.
Nadal sasa atacheza mechi ya fainali Jumapili hii dhidi ya Daniil Medvedev ambaye alimshinda Stefanos Tsitsipas.
Sometimes 2 days in the middle are difficult to manage. In that case, I was lucky to have that 2 days. But yesterday was a day to push a bit, no, and to keep working hard because I know today going to have a big challenge.
Mchezaji wa pili kutoka Russia, Medvedev, alimshinda Tsitsipas wa Ugiriki kwa seti 7-6, 4-6, 6-4 na 6-1 katika nusu fainali ya pili ya wanaume leo. Medvedev ananuia kunyakua taji yake ya pili mfululizo ya Grand Slam baada ya kushinda taji ya kwanza katika mashindano ya US Open mwezi Septemba. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Tukiangazia raga ni kwamba timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande ilianza vibaya mkondo wa 4 wa msururu wa raga wa duniani wa HSBC jijini Sevilla nchini Hispania kwa kushindwa alama 42-0 na Australia. Timu hiyo ya Kenya itachuana na Canada kesho asubuhi kwenye mechi yao ya pili ya makundi, kisha imenyana na Scotland katika mechi ya mwisho ya makundi.
Roach again. Ball in one hand, out the back to Longbottom. Oh, that was gorgeous. And he changes direction once, twice, and they will score. Oh, goodness me, when rugby sevens is played like that, it's absolutely marvellous. Vosai Thaki only picked up the game of rugby a few years ago. Inside to the new man, Henry Patterson. Patterson, ball in two hands, shows it. He might run out of gas here, but he pops it over the top to Yule Yule. Yule Yule will finish that for Australia. They have gone the length.
Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya raga nafunganya virago na kuondoka kwako Harith na Nancy, mkamilishe shughuli kama kawaida. KD, kwaheri.
Na bila shaka mtazamaji, kama alivyosema KD, tunaelekea kutamatisha Darubini Ijumaa leo, na kabla hatujakuaga kama ilivyo kawaida, najua lazima tupate akiba ya maneno.
Naam, ndio kama hivyo. Katika ulimwengu huu kuna watu ambao wana roho chafu sana.
Na naamini yote anayesikiliza au kututazama na kutusikiliza ashaipitikiwa na mambo kama haya. Unacheka na mtu, wenyewe wanasema machoni kama watu, lakini nyoyoni hawana utu. Kwa hiyo kuna mmoja kati ya masaibu zangu ndo alisema, bwana, unajua wakati mwingine anayekuchekea mtizame tu, lakini undani wake hujui uko vipi. Na akamalizia na kauli hii kwamba weupe wa meno si weupe wa moyo. Na hiyo ndio akiba ya maneno. Naitwa Harith Salim.
Mtazamaji, bila shaka umeweza kusikia, na pia kukukumbusha tu mwendo wa saa 3 kutakuwa na makala ambayo yanaangazia tamaduni mbalimbali, na hii leo kama tunavyofahamishwa ni kuwa watakuwa wanaangazia jamii ya Wajaluo, namna wanavyokula milo tofauti ya sua mlo wa kuku. Basi usikose kutazama mwendo wa saa 3. Naitwa Nancy Onyancha na mtangazaji wetu wa ishara alikuwa Anwangeshi. Tukutane wiki ijayo majaliwa.